Power. Vijana power. Haya, kwa majina mimi naitwa Brenda Kangai. Mimi ni msichana wa Mlima Kenya and I'm glad to be here. Kwanza nataka kuanza na William Samoei Ruto ambaye ni joka, ambaye si president wa Kenya. William Ruto, juzi nimeona vikaragosi wako wanasema ati uta lead 100 years. Na mimi nataka kukuambia saa hii mwananchi anauliza unaweza ondoka kwa uongozi aje? Hata ule mtu ambaye alikuchagua akidhani we ni padri ama bishop, saizi amegundua we ndio shetani anayeishi duniani. By the way, wananchi, kama kuna ule shetani tunaombanga tunasema Mungu tafadhali niepusha na shetani, Mungu na laani na shetani, huyo shetani ni William Ruto. Usidhani kuna shetani mwingine. Ule shetani mwingine unashindanga umekemea. Hata ule shetani Ezekiel anakemea, anakuambia we shetani toka kwa mwananchi. Huyo shetani ni William Ruto, hakuna mwingine.
Kwani amako simu marach?
Aya, ni sawa.
Kwa sababu I am
Doneno jochako medre.
To ng'ato ng'isa ni kama sijui kutumia kama sijui kutumia simu ninunue katululu.
expecting the president who is the father of his people, kama ukweli anamwamini Mwenyezi Mungu, ashughulikie mwananchi, atetee mwananchi, yeye ndio ako pale apunguze zile vitu zinaumiza mwananchi.
Unatetemeka.
Lakini leo unga imepanda, sukari imepanda, petroli imepanda, school fees imepanda. Sasa sijui William Ruto anangoja kutax nini. Karibuni hivi naona bei ya suruali itapanda, bei ya padi ilipanda, naona saizi anaenda kwa kampuni za kamisi na suruali,
Zii, mimi sina girlfriend.
Ah!
kwa sababu huyu jamaa anataka kutax kila kitu.
Girlfriend bado. Sikunatafuta girlfriend
William Ruto ako karibu kupigia Mwenyezi Mungu anamwambie hii jua yako huwa inawaka sana, tax pesa ngapi?
kudanganya.
Hiyo ndio kitu William amebakisha. Very soon utasikia William Ruto ako moon pale anauliza Mungu, hii mwezi inaweza kuwa inalipa serikali tax? Kwa sababu huyu jamaa is clueless. Kazi yake ni kutax, kutax, kutax.